Usajili tumeuona umefanyika, na miaka yote usajili unafanyika, unaona. Kwa hiyo usajili tumeuona umefanyika, isipokuwa kikubwa ninachozungumza mimi kama mshabiki, maoni yangu, nilichokawa nakiomba kikubwa, hebu wape nafasi ya wachezaji ambao waliokuja na hawa nahisi wamesajiliwa, yani hawa wachezaji wa kigeni wamesajiliwa kwa sababu ya ligi ya nje, unaona bwana. Kwa hiyo tulichokaa tunahitaji kwamba wape nafasi ili tuweze kuwaona nao, je, wana ubora kiasi gani? Kwa sababu usajili unafanyika miaka yote na siku zote, na mwisho wa siku hawapewi nafasi, matokeo yake yani wanakuja wanapelekwa kwa mkopo huku, unaona bwana, wanafanywa hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa tunashindwa kuelewa, unaona kama vile usajili unakuwa haueleweki. Kwa hiyo tunachokuomba kwamba usajili umefanyika, na kama umefanyika usajili basi wapewe nafasi ili tuweze kuona ubora wao na ligi yetu iweze kwenda mbele, na pamoja na kimataifa tufanye vizuri. Kwa hiyo ndio kikubwa tunachohitaji.
Hiyo mimi ushauri wangu kwa benchi la ufundi lakini na uongozi kwa ujumla, wasajili kulingana na uchezaji ambao watakaocheza, kwa sababu ukiangalia wachezaji wanakuwa wengi sana katika timu, lakini wanaochezeshwa ni wachache mno, na inapelekea watu wengine kushuka viwango vyao. Lakini hata kama pale wanavyoshuka, hela nyingi zinakuwa zinapotea. Kwa hiyo mwisho wa siku timu inakuwa haipati matokeo, timu nini, fedha zinakuwa zinaenda nyingi, kwa sababu mtu mwingine anasajiliwa anakuja tu kukaa pale, anakuja tu kuwasindikiza wenzake kwenda kufanya mazoezi, kurudi kambini, kwenda kule kurudi kambini. Kwa hiyo sasa hivi ni waangalie wale wachezaji ambao wenye tija ya kuipambania timu na kucheza na kupata matokeo ili kuweza kuisaidia timu yetu ya Simba. Ukizingatia sasa hivi tumepita kama ni pointi 6. Pointi 6 ni nyingi sana jamani, ndugu zangu nyinyi wachezaji wa Simba. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine wachezaji mjitahidi, lakini pia na benchi la ufundi muamini wachezaji ambao nyie mnawasajili, kwa sababu nyie ndio mnawasajili wachezaji kwa ajili ya kuja kuipambania timu yetu. Kwa hiyo mnavyokaa bila kuwachezesha mnatuangusha sisi mashabiki, kwa sababu sisi mashabiki ndio tunaoumia. Sisi mashabiki ndio tunajua uchungu wa timu huku mtaani. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tunaomba benchi la ufundi, wachezaji mlio wasajili wacheze. Na hakuna haja ya kuchukua namba kubwa ya wachezaji ambao wanakuwa wanaenda tu pale kwenda kukaa tu kwenye benchi, wanafanya tu mambo mengine ambayo hata hayaeleweki.
Pamoja na uzuri wake, sasa hatutaki ile ya kusema kwamba mtu kaingia anaenda anawekwa benchi. Sasa swala la kuwekwa benchi lile ndilo tunaloona kwamba akija kuingia anaonekana sio mchezaji mzuri, alafu anapotea. Ina maana kwamba mnapomuingiza mchezaji ambaye ni mgeni, bora tuanze naye tuangalie yale mapungufu yaliyotokea kwamba je, yamefungwa. Kwa hiyo ni bora kwamba kama hivi mlikuwa mmetuingizia nani Musonda na huyu Mamadu, yani kila mechi ni bora kwamba waendelee kufanya kazi, sio kwamba mechi hiyo mnamweka down, mechi hiyo yuko juu, mechi hiyo tunamuomba angalau kocha wetu afanye kila liwezalo, kwamba kama ana wachezaji wake ambao anawapenda zaidi, basi na hao asiwaache pembeni, awaendeleze nao vile vile, tuone uwezo wao waliokuwa wamesajiliwa wapi, kwamba tumewezekana kupapatia ni wapi.
Tuna matarajio mazuri na wachezaji wetu waliokuja. Pia tunawatakia kila laheri wale wachezaji wetu ambao tumewaacha, na tuna imani leo tunaweza tukamuona mchezaji wetu mmoja hapo ambao yupo katika usajili mpya, Kennedy Musonda. Tuna imani leo anaweza akawepo na tukamuona performance yake. Mudathir tushamuona, yani tuna feedback yake toka muda mrefu, toka yuko Azam tunamuona performance yake anavyocheza. Ila Kennedy Musonda kwa sasa ndo yani ameingia katika ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo tunatamani sana kumuona performance yake, tunatamani kuona muenendo wake anavyoenda. Yani striker tulikuwa tunaye mmoja, yani striker muhimu, yani kwamba ambaye yuko katika first 11, yani tegemezi, striker tegemezi tunaye mmoja, tulikuwa naye ndo huyo Fiston Mayele, lakini sasa hivi amekuja huyo Kennedy Musonda. Makambo alikuwepo lakini hakutuonesha kama sisi wananchi tunavyohitaji. Ila na imani kwa ujio wa Kennedy Musonda taimarika katika mashindano ya kimataifa.